Karibu katika mpambano ambao watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu. Sio mpambano wa mpira wa miguu, sio netball wala sio basketball. Mpenzi mtazamaji, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini nalalamika kwamba Afrika ya Kusini kuna uhalifu mwingi. Na je, hakuna nchi ambayo inaweza ikaifikia Afrika ya Kusini kwa uhalifu? Mpenzi mtazamaji, leo hii nakutambulisha Brazil, nchi ambayo inaongoza kwa uhalifu duniani kwa mtazamo wangu, na Afrika ya Kusini inafuatia. Au unaweza ukasema Afrika ya Kusini inaongoza, lakini na Brazil pia inafuatia. Je, ni nani atakayeibuka mshindi katika mpambano huu? Je, ni nani katika nchi yake kuna uhalifu uliopitiliza? Mpenzi mtazamaji, na kuomba usisahau kusubscribe na kushare. Pia uache comment yako hapo chini kwa sababu maamuzi ya pambano hili ni wewe binafsi. Asante na karibu katika YouTube channel yangu. Karibu, mimi ni Teacher Msauzi. Katika mpambano wetu wa leo, mpenzi mtazamaji, nitakuwa na kuunganishia video mbalimbali za matukio ambayo yametokea Brazil na Afrika ya Kusini. Na mwisho wa siku wewe utadecide kwamba ni nani mshindi wa pambano hili. Tunaanza na Afrika ya Kusini. Mpenzi mtazamaji, unavyoona hapo mtangazaji yuko live katika TV, katika taarifa ya habari, lakini hawa jamaa waliamua kumkaba akiwa yuko live kwenye TV bila kujali chochote kile. Naam, hii ndio Afrika ya Kusini. Video yetu ya kwanza, Afrika ya Kusini. Hivi mambo kama haya yanaweza kutokea Tanzania kweli? Mimi sifahamu, lakini hebu tuambie kama mwandishi wa habari anakabwa online live, je, wewe mtu wa kawaida anakuweje? Naam, tuangalie video yetu ya pili, Brazil. Je, mambo hayo pia yapo? Au labda hamna? Hebu tuone hapa taarifa ya habari ya Brazil. Naam, mama anahojiwa vizuri. Nini kitatokea? Anafurahi. Maskini ya Mungu, naye pia anaibiwa. Kumbe mambo hayo yapo pote pote. Brazil moja, South Africa moja. Turudi katika mitaa ya Johannesburg. Naam, naona kuna mtu anakabwa hapa. Mbona watu hawamsaidii? Wanakuja kumsaidia? Hapana. Kumbe nao pia ni wakabaji, wanakuja kumkaba mtu huyo mmoja. Lakini kuna watu wengine pembeni wamesimama kimya, hawana hata kusaidia. Naam, anakuja mwingine anakuja kukaba. Mpenzi mtazamaji, ukiwa Johannesburg ukikabwa hakuna atakaye kusaidia. Je, Brazil wanafanyaje? Je, wanasaidizana ama nao ni kama huku Johannesburg, Afrika ya Kusini? Hebu tuangalie hapa. Utofauti ni kwamba wakabaji wanaokaba katika nchi ya Brazil ni watoto wadogo, yani ni vijana wa makamo ambao wana nguvu na uwezo wa kukaba na kukimbia. Tofauti na Johannesburg ama sehemu zingine za Afrika Kusini kwamba wakabaji wengi wanakuwa wana miili mizito, sio kama wale wa kule Brazil. Lakini kama unavyoona kwamba mtu anakaba hadharani na hakuna mtu anaingilia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Johannesburg au South Africa na Brazil ngoma draw. Hebu tuangalie hii video ndefu kidogo, jinsi watu wanavyokabwa katika mji huo wa Rio de Janeiro, kweupe na hakuna anayeingilia. Ni nguvu zako zinaweza kukuokoa.
It's your boy Idol Boy in the building.
Naam, hiyo ilikuwa ni Brazil. Sasa tuangalie Afrika ya Kusini wana kipi cha kujivunia katika uhalifu.
It's your boy Idle Boy in the building. It's your boy Idle Boy in the building. It's your boy Idle Boy in the building.
Naam, hivyo ndivyo Afrika Kusini wanavyoibia watu magari. Lakini pia umeona jinsi gani watu wanavyokuwa makini katika kujilinda. Je, Brazil wizi wao wa magari unafanyika kwa njia gani, mpenzi mtazamaji? Je, ni kama Afrika ya Kusini? Je, wanatumia silaha za moto? Usijali, video inayofuata itakujibu maswali yote niliyokuuliza hapo.
Mpenzi mtazamaji, mchuano ni mkali sana, naona kila mtu ana njia yake ya kufanya uhalifu, lakini nchi zote mbili ni vigogo katika uhalifu. Je, kwa huko Bongo tunaita ndole. Je, huko Brazil, je, wana ndole pia? Hem, tuone hapa. Kwamba siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa ushirikiano. Watu wanaibiwa katika hali hii si mchezo. Na mpenzi mtazamaji, ningependa uendelee kuona video hizi zaidi na zaidi, lakini kwa leo niishie hapa. Usisahau kusubscribe na kushare video hii na wenzako. Mpaka siku nyingine, si mwingine ni Teacher Msauzi. Usisahau kusubscribe. Bye bye.